Kama tunavyosema tunazima zote, tunawasha moja tu tarehe 16 mwezi wa 12. Bismillah, mko tayari?
Hisani yangu imeniponza mie, imenifanya nidharauliwe, kwa kuwa hali yangu ya mwenzangu na mie. Nimetunywa unagomba, unagomba, nimekuchukulia Bwana.
Popo popo kamwambie popo. Tusimalize utamu.
Lakini sisi si ndio wakali wa hizi kazi, na sisi si ndio wenye taarabu ya dhahabu. Kuna surprise, lakini
Hebu kwanza peleleza, usijitie aibu. Lovakasi Kiingereza, mimali ya mtu babu.
naitwa Mboni Masimba, mkurugenzi wa kampuni Chocolate Princess Limited, waandaaji wa Taarabu ya Dhahabu Festival. Leo tarehe 1 mwezi wa 11 2023 tumekutana hapa Terrace Lounge Msasani GSMO kwa jambo moja tu, kuelekea Taarabu ya Dhahabu tarehe 16 mwezi wa 12 pale Mlimani City. Mara nyingi tumeona wenzetu Bongo Flava wanafanya wana launch vitu vyao. Kwa nini taarab? Kama Mboni na kampuni tuliamua kuipa heshima taarab, mziki wa taarab na kuwaheshimisha, kwa nini tusifanye kitu tofauti? Kwa hiyo mimi na management yangu nikiongozwa na Mama Mboni, mume wangu Alitajiri na kaka manager Achuni, tukakubaliana tufanye kitu kinaitwa Road to Taarabu ya Dhahabu Festival. Ndio leo tumekutana kwa ajili ya kutambulisha listi ambayo tunaenda nayo tarehe 16 mwezi wa 12, na kama mnaona tumewalika wadau wetu ambao mara zote hawatuachi, tuko nao pamoja. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza nao mambo mawili matatu na kuenjoy Taarabu ya Dhahabu Festival. Mwaka huu tumekuja kitofauti. Nadhani hata nyinyi mmeona msanii kama Joha Kasim. Nikuulize wewe mwandishi, mara mwisho Imelda lini umemsikia, umemuona kwenye matamasha Joha Kasim? Hujamuona. Bado kuna hiyo surprise ambayo mtakutana nayo tarehe 16. Yaani hiyo tunazima zote tunawasha moja. Lengo la Chocolate Princess Limited ni kuinua na kuupa thamani mziki wa taarab. Kwa hiyo yoyote ambaye tunamuona ni thamani kwenye mziki wa taarab lazima tutakuwa naye. Na ndio maana umeona safari hii kuna wengine tumewaacha, hatujapenda, lakini inabidi kuwe kuna mabadiliko. Isizoeleke tu Taarabu ya Dhahabu Festival, yani ni 1 2 3, watu wasiclaim. Ndio maana leo tuna kivurande, tuna hiyo surprise ya tarehe 16. Kwa hiyo nadhani ndio hivyo, na pia nawashukuru sana nyinyi waandishi kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo. Najua siku zote hamjawahi kuniacha, na pia nimshukuru sana mdhamini wetu Munir Babalao. Kama mnaona watu wote tumependeza na sare zetu kutoka kwa muuzaji wa vitambaa Unique Quality, yani unapata vitu tofauti sana, anaitwa Muniri Babalao. Na pia nimshukuru sana Sara Soso ambaye ndio owner wa Terrace Lounge kwa kutupa udhamini. Amejitoa sana kwenye hili mpaka tumekuja kufanya hapa, na niwashukuru mno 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 wapenzi wangu ambao wamekuja kujumuika nasi, na tunasema tiketi zinaanza kuuzwa rasmi na vituo vya tiketi tutatangaza, lakini kituo cha kwanza ni pale The Mboni Look Da Free Markets. No, tunajisikia faraja sana kwa sababu inaonekana Chocolate Princess Limited Mboni Masimba anachonga barabara, si ndio eh? Ukichonga barabara maana yake nini? Unachonga barabara iwe safi, wengine waje. Lengo ni kukuza mziki wa taarab. Lengo ni kuupa thamani ya mziki wa taarab. Je, unaupa huo mziki wa taarab thamani yake? Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuipa thamani mziki wa taarab na kuwapa thamani wanamziki wa taarab.
Aha, na mimi naomba nikuulize kwa kupitia hivyo, kama nyinyi mnachonga barabara ni sawa, lakini na maana mtaendelea.